Bana, tukiachana na taarifa ambazo zimekuwa sasa hivi zina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Simba kufungwa na ASEC Mimosas kwenye michuano ya shirikisho ama kombe la shirikisho hatua ya makundi na kushushwa kutoka nafasi ya kwanza hadi ya tatu. Kuna taarifa ambazo naweza nikasema sio rasmi sana, lakini hizi ni tetesi tu za soka kutoka kwenye klabu ya Al Ahly, lakini pia pale Msimbazi. Sasa unataka ufahamu ni taarifa gani hizo? Kwanza ni kuhusiana na Luis Jose Miquissone na nitakuja kukuelekeza mambo yako vipi. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa taarifa zenyewe zinasema kwamba klabu ya Al Ahly nchini Misri kuna uwezekano mkubwa ikamtoa mchezaji wake Luis Jose Miquissone, ambapo wengi hapa nchini Tanzania walipenda kumuita Konde Boy kutoka pale Mozambique ama Msumbiji kwa mkopo kwenye klabu ya Simba Sport Club, ambapo ndipo mwanzo alipokuwa akiitumikia baada ya kujiunga na miamba hiyo wa Misri mwaka jana kwenye usajili wa dirisha kubwa mwezi wa 10 ndipo ambapo Simba waliweza kumuuza Luis Miquissone kwenda pale Al Ahly. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Al Ahly wenyewe ambapo walihitaji saini ya mchezaji huyo na wakafanikiwa pia kuipata. Sasa taarifa zinasema kwamba wataweza kumtoa mchezaji huyo kwenda Simba ama kurudi Simba kwa mkopo kwenye klabu hiyo ambayo mwanzoni alikuwa anaitumikia kabla ya kutimkia kule Misri. Sasa pia tunafahamu kwamba Luis Miquissone ni moja kati ya wachezaji ambao walionyesha mchango mkubwa sana kipindi anaitumikia Simba kama misimu mitatu minne hivi, mitatu au minne kama nitakuwa sijakosea. Sasa kama akifanikiwa kurudi pale Msimbazi, kwa maana hiyo pale Simba kutakuwa na Sakho, Pep Osman Sakho, yeye mwenyewe Luis Miquissone ama Jose, lakini pia Clatous Chota Chama, Peter Banda na Adebayo, lakini pia usimsahau Moses Phiri. Hapa Adebayo na Moses Phiri wamekuwa wakihusishwa pia kujiunga na miamba hiyo ya yenye makazi yake pale Kariakoo, mitaa ya Msimbazi pale. Sasa kama atakuja basi mambo yatakuwa ni mazuri, lakini pia Moses Phiri ambaye tunaambiwa hadi hivi sasa tayari ameshaweza kukamilisha usajili, ni issue tu ya kutangazwa. Usajili ule wa kwanza, ile wanasema process za kwanza zishakamilika. Haya pia sasa, lakini pia tunajua Sakho ana mkataba na Simba, Miquissone ndo huyo, kama akija kwa mkopo sawa, lakini Chama naye ana mkataba na Simba, Peter Banda naye ana mkataba na Simba. Kwa hiyo kama endapo akija huyu kutakuwa kidogo hapatoshi pale Msimbazi na mambo yatakuwa hivyo. Kwa taarifa za michezo ama updating za michezo, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Unaweza pia kuachia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi. Ukiwa Tanzania basi uko Mbeya, Mtwara, uko wapi Arusha, Moshi, Dar es Salaam, wapi Kigoma, itakuwa ni poa zaidi kwa sababu utakuwa umetisha. Lakini pia kama utakuwa nje ya nchi unaweza pia kucomment kwamba unatupata ukiwa wapi, Mozambiki, Uganda, hapa Tanzania au United States, wapi tu, tutakuwa tumefurahi sana kwa sababu tutaamini kwamba ama tunaamini Talent Online TV tuna familia kubwa. Mimi niseme sina la ziada, nikukumbushe pia hii ni Talent Online TV. Subscribe, like, share, comment, mambo yatakuwa ni poa zaidi. Nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu za hapa Talent Online TV. Ciao, nitekali ni mchana, utakuwa hujakosea. Let me sign out. Bye bye.